Naandika kwa uchungu sana. Naandika kwa kuwa nilizaliwa nikiitwa mwanangu. Baba akasema huyu ni mwanaume, lakini dunia imetubatiza majina mapya. Walisikika wale wadada wa mjini, wale wa makeup ya hela zote, matumizi ya gharama zote, wale wa kuishi kama hakuna kesho. Ndio hao waliosema wanaume wote mbwa tu. Ni kauli ya wasio haya, wanaoamini maisha ni pesa. Ni kweli wanaume wote sisi ni mbwa. Ni kwa kuwa ninyi mnalala ndani usiku wa mvua kali, ila mwanaume yupo kazini, mwingine mlinzi, mwingine anasukuma mkokoteni. Ndiyo, sisi ni mbwa. Maana hatujabishana sana majukumu na mbwa. Uko ndani ya ruksa. Ruksa kulala, ruksa kuchati na mchepuko, ruksa kunenepa kwa kuwa huna hofu na maisha, wakati sisi tunasota. Kwa upande wako hakustaki shida mie. Ndiyo, wanaume wote sisi ni mbwa, kwa kuwa tumekubali kula mifupa na nyama mle ninyi. Kabati langu lina suruali mbili tu. Kabati langu lina boxer, kauka nikuvae, ila utatuma teksti, unataka kijola pambe ni sare ya kwenda kumchambia Mwajuma. Kwa kuwa mimi mwanaume ni mbwa, basi nyama sio halali yangu. Vaa wewe, kula wewe vizuri, ila yale makombo nitenda Karume kudaka vinguo kujistiri. Wewe vaa nenepa ili utongozwe na watakao usifu uzuri wako. Ni kweli wanaume wote sisi ni mbwa, kwa kuwa tumekubali kuishi na mateso. Tutatembea kwa miguu wakati ninyi mna request usafiri. Wakati tukibweka kuonesha tumekasirika, mtasema huyu mbwa ana kelele sana. Ni kweli wanaume wote sisi ni mbwa, kwa kuwa tuna pumzi ya kuvumilia shida zenu. Mnapiga sana kelele za haki sawa, lakini hamko tayari kutafuta pesa. Mnaisubiri haki sawa. Mnapiga kelele haki sawa wakati mnatupanga kwenye foleni na mnajua sio sawa. Mtakosaje kutuita mbwa wakati tukirudi?